Karibu na leo nataka tuweze kupitia na tuweze kutazama mechi za Yanga zilizobaki, mechi ngumu, na nimechambua mechi tano tu ambazo nataka niweze kujuza. Hizo ni mechi ngumu ambazo endapo akizishinda itakuwa ni vyepesi kwake yeye kuweza kubeba ubingwa, kubeba ndoo endapo atazishinda. Kwa nini namaanisha hii? Namaanisha kwamba kuna mechi ambazo huenda akizishinda, mfano kama ya Simba na Yanga, hiyo akipata kuzishinda zote basi inakuwa ni virahisi yeye kuwa na pointi nyingi zaidi kuliko inavyozani. Sasa bila kupoteza muda basi hem tuitazamie mechi ngumu. Katika mechi ngumu tuweze kuanza, turukie mwezi wa 4 moja kwa moja. Itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 4 2022 ambao atacheza Azam na Simba. Hapa kuna uwezekano wa draw. Hapa kuna uwezekano wa draw au kupoteza. Hii mechi ni ngumu, ila kwa upande wa Azam jinsi walivyoanza ligi kuu hadi sasa hivi, ila hii mechi ni ngumu. Kwa nini namaanisha hivi? Nitakufahamisha zaidi. Ndipo tutoke hapo, tutaruka hadi tarehe 30 ambapo ndio watani wa jadi wenyewe. Itakuwa ni Machi itakuwa ni Aprili tarehe 30 ambapo ni Simba na Yanga. Hii mechi ni ngumu kwa sababu ni mechi za watani, ni mechi ngumu. Hii ni mechi ya pili kati ya zile tano ambazo ni ngumu. Nyingine mechi ngumu ni mechi ya nyingine mechi ngumu na ni mechi ya tarehe 21 mwezi wa 5 ambayo itakuwa ni mechi ya Yanga na Mbeya Kwanza. Hii mechi ni ngumu kwa sababu Mbeya Kwanza kwa msimu huu hawatabiriki, japokuwa kwa sasa hivi msimamo wa ligi nafasi waliopo hairidhishi sana. Mechi nyingine ni mechi ya Mbeya City na Yanga, pia na yenyewe nimeiweka. Pia kuna mechi ya Coastal Union, hii yenyewe hamna. Mechi nyingine ni Dodoma Jiji na Yanga, itachezwa Juni tarehe 1. Hii ni mechi pia ambayo ni ngumu. Kuna uwezekano wa Yanga akishinda basi hii itakuwa ni mambo yameenda vizuri kabisa. Mechi nyingine ni ya Yanga na Mbeya Kwanza kama kawaida. Mbeya Kwanza na wenyewe ndio hivyo, hawataeleweki. Wana mimi nitaka kujuza kuhusiana na hizi mechi. Mechi za Simba ambazo ni ngumu, ambazo Yanga akishinda, mechi Simba akishinda anabeba ndoo. Hizo mechi nimekuorodheshea. Na ambazo Yanga akishinda ndio hizi hapa. Wana mimi sina ziada kwa leo, nasema asante na sina ziada. Usisahau kusubscribe.